Majeruhi watano waliojeruhiwa na askari wa hifadhi ya taifa TANAPA Ruaha wamesema rubani wa kike ndiye aliyewanusuru kifo katika kijiji cha Mwanavala, kata ya Imalilo Songwe, wilaya Mbarali, mkoani Mbeya. Wakiongea na kituo hiki, wananchi hao wamesema baada ya kudhalilishwa kwa kuvuliwa nguo na kuchomwa moto kwa kutumia mapanga maeneo mbalimbali ya miili yao, ndipo rubani huyo wa kike aliwasihi askari hao kuwaachia wananchi.
Ni mimi ni Mage Nhalamila kutoka wilaya Mbarali. Nilikutwa na tatizo la kupigwa. Nimetoka nyumbani natafuta ng'ombe yangu. Nilipotafuta ng'ombe yangu ilikuwa imezaa ng'ombe moja. Tukakutana na mama nikawaulizia wa Kimasai kwa mama watatu. Nimepotea ng'ombe zangu kana zaa jana mjanionea hamna. Nimepotea kametoka hapa nyumbani. Hamna. Bado tunaongea kabla kusalimia tukasikia mngurumo wa ndege aina ya helicopter kaunguruma. Tulipoangalia hivi tukaiona ndege inakuja, tukasimama. Tuliposimama ikatulenga. Ilipotulenga ilipo karibia kwetu ikashushwa chini. Iliposhushwa chini nikamwambia mama kwamba hivi hii ndege ambayo imetulenga au turefu imemshinda hiyo ndege. Tukalala chini. Tulipolala chini ikapita. Ilipopita tena ikageuka tena, ikala kona tena. Ikaja tukalala tena, tukaenda kulala chini tena. Ikapita tena. Sasa tulipobaki tumekaa chini ndio ikatafuta nafasi ya kutua, ikatua. Ilipotua akashuka maskari wanne. Akatuuliza mpo chini ya ulinzi. Tukasema hapana, tupo chini ya ulinzi. Tukakubali. Mko wapi hapa? Tupo maeneo yetu. Maeneo gani? Ya wafugaji. Mpana ni makazi ya watu haya, humu ni makazi ya watu. Basi sio TANAPA hiyo. Tukaanza kubishana, sio TANAPA, yani ni makazi ya watu. Ni makazi ya watu. Kwani TANAPA inaishia wapi? TANAPA najua napojua mimi TANAPA inaishia Ruaha kule. Ndio TANAPA. Sasa aliponishuka akanipiga mmoja mmoja akasema kwamba hivi, kwa nisikilize kwanza, akanisikiliza maswali ninaposema. Nikazungumza sio TANAPA ni makazi ya watu, nachungia mbuzi, ng'ombe. Akasema kwamba hivi, huyu hapo usimsikilize sana, watu wa mbali wanakuwa wabishi sana, piga kwanza mpaka kubali tuwe TANAPA. Akaanza kupiga sasa. Haya jamani, msinipiga mpaka mimi sipo TANAPA. Unaona nipiga? Piga kwanza, usimsikize, piga tu kwanza. Akaanza kunipiga. Kaa chini, wakanipiga, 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 wakanipiga. Nikamwambia kwamba jamani mtaniua. Waliponipiga nikageuka hivi kwa kifua, akanipiga na panga kifuani. Kwamba jamani mtaniumiza baadaye na panga hilo. Na sina tatu tukuue. Lengo nataka na sisi tukuue. Sema, sema uko wapi? Nipo kwenye makazi ya watu. Ah, bado mbishi, anakaa bado kumbe mbishi, atasema tu. Akaanza kupiga, akaanza kupiga, akaanza kupiga, akaanza kupiga. Baadaye walipopiga, walipochoka wakaleta na mama wakaanza kuwapiga, waliwapiga, waliwapiga, waliwapiga. Akatuambia kwamba tuvue nguo kila mmoja, akatuvua nguo pale. Alipovua nguo si mimi nimekataa, na mama akaanza kukatakata, akaanza kuwavulisha nguo sasa mama. Alivulisha nguo mama, wakishamaliza na mimi akaanza nivua nguo. Tuvua nguo, tulishamaliza kuvua nguo, tukavua nguo, tukavua nguo. Akaanza tupiga sana nguo uchi hivyo hivyo sasa. Tukabaki uchi wa mnyama. Piga, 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 piga. Baadaye akashuka yule rubani wa ndege. Ni mzungu sasa tulipomwona maana tofauti na wenzie. Akashuka rubani akamwambia kwamba hivi wamama wacheni. Akamwambia mama waende. Wamama walipoenda nikabaki mimi, nikapigwa sasa mimi. Mimi ndio nilipigwa ndani ya masaa mawili. Nilipigwa, nilipigwa, nilipigwa. Nikamwambia jamani mtaniua jamani. Nataka sisi tukuue. Maana yake mbona hutaki kusema? Mbona upo sehemu gani? Sasa hapa ni makazi ya watu sio TANAPA. Bado kumbe bado usumbufu bado nao tupiga. Walipiga, walipiga, walipochoka. Wakaanza kushauriana kwamba hivi, afande tumfanyaje au tumuue? Huyo anaonekana tumchape risasi huyu. Mmoja akasema kwamba au tumchome moto. Sasa nilipofikiria kwamba mchome moto, mbona jamani, mbona mimi sina makosa? Bado naita bora wewe unyamaze, bora ukubali hivi upo hifadhi. Na mimi nikakata sio nipo hifadhi. Wakaniambia amka, nikaamka. Wakanipeleka kwenye ndege. Nipo sasa kwenye ndege kulikuwa kuna gogo limelala chini gogo. Wakakoka moto. Ilipokoka moto pale, wakaambia sogea kwenye moto, nikasogea. Wakaanza choma nguo zangu. Akachoma nguo, akamwambia kuna simu yangu pale. Na so naambia habari ya simu, akachoma simu, akachoma nguo na mimi nikaanza kuota moto pale, wakanifunga pingu kwenye gogo mle. Wakamwambia kumbatia gogo, nikakumbatia gogo, wakanipiga pingu, ndio wakaanza kupiga sasa. Walipiga, walipiga, walipiga. Baadaye nikaanza kuongea, basi nikashindwa hata kuongea, nikabaki kimya tu sasa. Maana anapopiga sasa kwamba huyu tupige, akishalalika tuue. Walipiga, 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 walipochoka Wakaanza kunihoji na uko wapi? Nasema nipo ni makazi ya watu. Bado unaangalia ubishi wako ule ule. Sema upo TANAPA. Mimi siwezi kusema mpaka mazingira sio TANAPA haya. Bado afa nipiga tena, akapiga. Alipopiga akapiga sasa anza baada aongee yeye, hebu chukua panga. Akachukua panga kwenye ndege. Alipochukua panga akaweka kwenye moto. Alipoweka kwenye moto, panga inakuwa nyekundu, alafu akaanza kunichoma kwenye mwili. Kanda mwili. Hebu nikanda, napostuka hivi akasema ongea, bora ongee. Wakakanda, mimi nakabaki kimya tu sasa. Walikanda, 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 walipopiga na mimi sasa ilikuwa jua limewaka huku moto na milainika. Bahati nzuri akaja yule dereva wa ndege akashuka akawaambia. Japo lakini siwasikia jinsi anapowaambia, lakini nipo mna tu mtazamo wake, maana unaweza kukai tu maneno anapoongea. Akaongea kwa ishara. Akainua mkono waache. Si kana kaongea nini, akakata kwa kichwa. Maana mimi ni maisha kusema kwamba hivi, mwacheni au tuwe, maana sasa tuwe au tuchome moto, hamna huyo kupiga risasi. Maana ndio yeye akaanza kukataa. Alipokataa alipiga, mwisho wake ananiambia kwamba hivi, amka. Nilipoamka nikashindwa kuamka. Nikabaki pale pale. Nilipobaki pale pale wakasema sasa tumchome moto atupoteze ushahidi. Yule mwanamke akasema kwamba waache, mwache tu naye. Pale wenzie ameenda, ndio kaishia hapo kaniacha.
Mimi kwa jina naitwa Ana Milako Nsaturo.
Ana nani?
Nilienda kuchuma mboga. Chuma mboga, ndege ikafika, lakini imetukutia sehemu kama ni sehemu yetu. Kachuma mboga, sasa ndege ikashuka. Ndio akashuka hapo akatukuta na msukuma mmoja anaulizia ng'ombe yake. Anapoulizia ng'ombe yake, ndege ikashuka. Katuambia mchuchumae, tukachuchumaa. Mlale, tukalala. Ndio akaleta panga wakaanza kutupigia. Ndio akavua nguo. Alipomaliza hapo, ndio sasa bahati yule mdada yule anayeendesha nani ndege ndiye ametusaidia. Ndio tukaamka, akawaambia acheni, acheni. Ndio bahati yetu, angekuwa wametuchoma. Ndio akatuambia muondoke, tukaondoka, tukamwacha wanampiga yule msukuma.
Dolisi
Doris nani?
Mlako ni Satu. Si tuliondoka hapa tulikuwa tunaenda kuchuma mboga, wakatukuta pale porini hapo, lakini manyumbani. Ndege likafika likatuambia mnaenda kufanya nini? Tukasema naenda kuchuma mboga. Katuambia kuna bustani huku, tukasema hapana. Wakatuambia mchuchumae, tukachuchumaa. Wakatuambia mlale, tukalala. Ndio wakaleta panga wakatupiga. Yule mzungu ndiye alikuja kutuokoa, wakasema muache. Kwa jina naitwa Rehema Milako Msaturu. Siku ile tuliondoka hapa tulikuwa tunaenda kuchuma mboga. Tumevuka tu kamto hapo tu, hatujafika hata mbali. Hilo ni eneo letu. Ndege likatukuta hapo. Imetukuta tu tukaingia kwenye misitu. Ndege likafika likaanza kutupuliza hapo, likatupuliza akashuka, akatuambia njooni, tukaenda, akatuambia mchuchumae, tukachuchumaa. Akasema mlale, tukalala. Akaleta panga akaanza kutupiga. Akatuambia mnaenda wapi? Tukasema tunachuma mboga. Chuma mboga, kuna bustani ambayo mmeweka huku. Mbea hapana, na sisi hatukujua kuwa mnanyima na kuchuma mboga. Sasa ndio akaanza kutupiga hapa, akaanza kutuvulia manguo. Basi anapovua tu nguo, mzungu akaja akasema waache wamama waende. Basi ndio akaanza kutufukuza, tukamwacha Msukuma anapigwa hapo. Sema mkimbie, nendeni, tukaanza kukimbia.
Jina naitwa Chuki Jeremia Mbwanjine, diwani wa kata ya Malosongwe. Tarehe 6 mnamo wa saa 5 wananchi wangu walinipigia simu kijiji cha Mwanawala kama wamevamiwa na watu wa TANAPA. Nikaambiwa wanaomba gari haraka haraka kabebwa apeleke hospitali. Kweli kufika pale wale wananchi walikuwa wamepigwa sana. Mmoja alikuwa amepigwa, lakini kibaya zaidi ambacho kinasikitisha, walifika pale walikuwa wamepigwa, wamevuliwa nguo, nguo zimechomwa moto, na upigwaji wao walikuwa wanapigwa wanaweka panga kwenye moto, wanababua hivyo mgongoni, na anachukua panga na mchoma mgongoni. Baada hapo tukawakimbiza hospitali, ujio wa misheni, wakaendelea na matibabu. Lakini kibaya zaidi, eneo lile baada ya mpaka mpya wa GNU namba 28, wananchi kule waliambiwa waendelee kuishi na kufanya matumizi Maisha yaendelee. Lakini kule kwenye kata yangu ya Imalosongwe, katika kijiji cha Mwanawala, vijiji ambavyo vimekumbwa na GN ni vitongoji katika kile kijiji ni vitongoji vitano. Katika vile vitongoji vitano viko ndani kwenye GN ambayo tunasubiri malipo na maelekezo mengine ya serikali. Mheshimiwa Waziri alisema wananchi hawa ambao wamegundulika kwenye GN ile wako kwenye hifadhi waendelee kuishi na shughuli zao waendelee kama kawaida. Kibaya zaidi, juzi hiyo wale watoto TANAPA walipokuwa wanapiga na nchi wangu, wanasema mko hifadhi, tokeni, wakawapiga wakaumiza sana. La yangu mimi nishukuru kwanza, kabla yote wale yote nimshukuru kwanza mwenyekiti wa chama wa CCM wa wilaya. Baada ya kumpigia simu alitoka kwake, maana anaishi Chimala, mpaka huku tukaungana naye mpaka dakika ya mwisho. Lakini pia nimshukuru mheshimiwa mbunge, tulipompelekea taarifa kule aliwasilisha bungeni na mheshimiwa waziri ametoa kauli na leo tumeitwa Mbeya. Lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa, jana naye aliweza kuja kushuhudia, kuja kuona, ameona uhali halisia. Lakini pia mambo yanayofanyika ni ya kinyama sana, sio ya kibinadamu. Tuombe wale waliohusika kufanya hilo jambo wachukuliwe hatua za kisheria. Hilo alifika na helikopta na wale watu walikuwa watano, na rubani alikuwa ni mzungu mwanamke, na yule mwanamke ndio alikuwa anawaonia huruma wale watu, anasema msiwaue, muache. Baada ya kuonekana wamechukia, anaambiwa siwaue, wakaua mbwa watatu na mbuzi mbili. Sisi watu wa chini huko unyonge, kwa sababu sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais ili jambo liingilie na lione na tuone huruma wananchi wake, kwa sababu ni jambo gumu sana. Huwezi kwa mtu kwa maisha ya mwanadamu mwenzio ukachoma moto, unachukua pango na babu na kuandika hivi, ni kitu cha kinyama sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aweze kutuona na kutusaidia hili jambo. Limekuwa ni gumu mno. Hawa watu wake wasaidizi wake wamekuwa ni wanyama.
Atapewa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Serikali imempa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri. Asante sana. Haya, pole.
Wala msiwe na wasiwasi.
Wanataka kwa ajili ya picha. Ngoja wasogee kule Mheshimiwa Waziri ili tuweze kupata picha ya kumbukumbu. Kwanza huyo wa kwanza ameshakabidhiwa, unaweza katoa kuonyesha kwamba haya, asante.
Pole.
Anayefuata, okay, sawa.
Serikali hili nawapenda sana.
Shilingi milioni 1 hiyo hapa kwa ajili ya masuala ya
Mwingine ni huyu eh? Pole.
haya, asante. Basi wakati unarejea kwenda kukaa pale ulipotoka. Asante sana. Haya,
Rais wenu anawapenda.
asante sana. Asante. Nashukuru sana. Akina mama poleni sana. Huyo ndo Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Comrade Mohamed Mchengerwa.
Tuko pamoja, rais wenu anawapenda sana na tutajitahidi kuhakikisha tumeyaboresha yale yote ambayo ni mapungufu.
Asante sana.
Tuna miezi mitatu kwenye wizara, kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha mambo mengi tukiboresha, tumeweka sawa. Poleni sana.
Haya. Tuna
Pia kutoa kama pole kwa ndugu na jamaa ambao wameathirika na tukio hili. Naomba nikukabidhi kwa ajili ya kwa niaba ya wizara.
Mimi bwana, wewe sio kiongozi. Mimi ndio mko watu watano.
Kwa hiyo wako watano. Kwa hiyo nakabidhi kiwango hiki cha fedha kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Ndio kijua nani zilikuwa wakamzushia bomu kwamba zilikuwa nini.
Kwa hiyo nakabidhi shilingi milioni 5 kwa waathirika wote ambao wamepata tukio hili. Tunashukuru kwamba hakuna hata mmoja ambaye amepoteza maisha, lakini hata haya matukio ya kawaida ambayo yametokea si mazuri kutokea na hatujazoea kuyaona katika jamii zetu sisi za Kitanzania. Hatujawahi zoea kuyaona matukio kama haya. Kwa hiyo nakukabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya shilingi milioni 5. Kiasi hiki kitumike kwa ajili ya kusaidia familia ambazo zimeathirika, hasa matibabu ambayo tayari wizara pamoja kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumekwisha anza jitihada za kuhakikisha kwamba wale wote ambao wameathirika wanapona haraka na wanarejea kwenye shughuli zao za kawaida. Lakini waombe sana wananchi tuendelee kushikamana pamoja, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunazitunza hifadhi zetu. Hifadhi hizi ndio maisha yetu. Inawezekana wanadamu tusiwepo, hifadhi hizi zikaendelea, lakini hifadhi hizi zikiondoka na mimea ikiondoka, wanadamu tutakuwa na kazi ngumu sana hata ya kupumua, kwa sababu tunategemea sana miti, tunategemea kila kitu ndani ya hifadhi katika maisha yetu sisi. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, nikushukuru sana. Nikuombe fikisha salamu zangu hizi kwa viongozi wengine wa chama. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja nanyi, iko pamoja nanyi, hatuwezi kuwaacha hata kidogo. Na salamu hizi ziende kwa kila mwanachama wa CCM, ziende kwa wananchi wote, kwa kuwa Chama chetu hapa ndicho kimeshika dola. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Asante, nakushukuru sana waziri.
Unaweza ukazungumza kwa niaba ya wananchi.
Asante. Asante ndugu Mheshimiwa Waziri wetu wa Maliasili na Utalii, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC na viongozi wote tulioko mahali hapa. Mimi kwa nafasi ya kipekee niliyopewa, napenda nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri pia na mkuu wangu wa mkoa kwa hili jambo lililojitokeza. Mambo yanaweza yakatokea, lakini kwa jinsi lilivyoshughulikiwa, napenda nishukuru sana kwako wewe Mheshimiwa Waziri kupitia mkuu wetu wa mkoa. Jana amemaliza taharuki kubwa sana ambayo ilikuwa imejitokeza. Wananchi wamekuwa na amani, naona hata wanavyoongea wengine wanatingisha vichwa. Kwa kweli tunapenda tukushukuru sana, tufikishie salamu zetu kwa mama yetu mpendwa, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba wananchi wa Mbarali wameona jinsi walivyoshughulikiwa na wameona jinsi anavyowajali. Kwa hiyo tunasema asante mama, asante sana. Tupelekee salamu zetu kwa rais wetu msikivu, au sio wananchi wa Mbarali? Mama yetu ni msikivu, amesikia. Angalieni timbwili kuanzia juzi tuko hapa. Yaya yote ni maagizo ya mama, bado sijawasikia, sijajua wananchi wangu wanasemaje huko. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, tupelekee salamu zetu kwa mama kwamba tunamshukuru sana kwa kutuona wanambarali, na kwa kweli ametuonea huruma. Ndugu zangu, tutii mamlaka ya nchi. Hata maneno yetu matakatifu kwenye Biblia anasema tutii nini? Tutii viongozi, tutii mamlaka zilizowekwa duniani. Ndio pamoja na hizi maliasili ni ulisi wetu, lakini pia na nyinyi maliasili mmesikia waziri wetu anachosema, tuwe tusichukue sheria mkononi. Vyombo vya sheria vipo, na imani kuanzia leo, na imani kabisa kwamba haitajirudia hili jambo.
Asante sana.
Nakushukuru sana, tupelekee salamu zetu kwa serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akubariki sana, kazi iendelee.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.